Niko na Kinyago hapa katika hii maeneo ya Mbagala, yote ni kuelekea katika kuhitimisha nafasi ya kundi B, Taifa Stars dhidi ya Central Africa. Tunaweza kujua Kinyago ana yapi ya kutuambia ama ana lipi ambalo amelishuhudia kuelekea katika michuano hii ya CHAN ambayo tunaenda kuhitimisha kundi B. Kinyago, habari yako?
Shwari, mambo vipi?
Shwari, za wewe?
Salama kabisa.
Za kitambo.
Bwana salama, karibu sana Mbagala. Tumekuja kupambana kuhakikisha tunawakumbusha Watanzania kwamba kesho tuna mchezo mkubwa na mgumu pale Benjamin Mkapa. Kesho majira ya saa 2 usiku ndio mchezo wetu wa mwisho kama Watanzania, inabidi tutumie nafasi yetu hii chache ya kwenda kuisupport timu yetu ya taifa pendwa kabisa ambayo imepambana toka hapo awali. Michezo mitatu tumefunga mataifa matatu hadi hivi sasa, hatujasali hata mchezo mmoja, tumechukua alama 9. Kwa hiyo kesho ni muda mchache, muda wa saa 2, twende tukachukua alama nyingine tena 3, tuweze kujikita katika group letu, tuwe tuna alama 12. Hakuna timu yoyote au hakuna taifa lolote barani Afrika hapa ambapo wameweza kufika alama hizo. Kwa hiyo sisi Tanzania kesho panapo majaliwa twende tukachukua alama 3 hizo Benjamin Mkapa. Tumekuja hapa Mbagala na tunaendelea kuendea viunga vingine mbalimbali kwa sababu ya kuwakumbusha Watanzania, kwa sababu Watanzania siku zote wanahitaji kukumbushwa. Kwa hiyo Kinyago Tabata, Kinyago wa Taifa Stars, naungana na Watanzania wote kesho Benjamin Mkapa kwenda kuisupport timu yangu ya taifa.
Kinyago, tuna pointi 9 mikononi, lakini isivyo bahati mechi ya mwisho tumeweza kuruhusu goli. Maana tunaanza tuweza kuruhusu goli, lakini mechi ya mwisho tumeruhusu goli. Je, unaona hilo pengo ambalo tumeweza kusababisha halitaweza kupata athari yote siku ya kesho?
Ya, naamini kabisa kwa siku ya kesho, japo kutakuwa kuna mabadiliko mengi ya kikosi kutokana na alama 9 ambazo tunazo hadi hivi sasa, lakini mimi kikubwa ni waombe hata wanaofanyia mabadiliko wakapambane kweli kweli, waonyeshe jinsi gani wameitwa kwenye timu yetu ya taifa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba tutakuwa tuna mchezo mgumu, lakini tumeruhusu magoli hapo awali, lakini hadi hivi kesho naamini hatuwezi kuruhusu goli kutokana na cabinet ya au ulinzi mzima wa timu yetu ya taifa. Nimesikia za ndani kwa kambini kwamba kikosi kesho kitakuwa vizuri na walinzi pia hata ambao hawajacheza kesho watacheza. Kwa hiyo kikubwa kuombea tu dua timu yetu ya taifa kesho ifanye vizuri. Hata kama tutaruhusu goli kwa bahati mbaya, bila miguu na matokeo matatu, kuna sare, kuna kushinda na kuna kufungwa. Lakini mimi Kinyago wa Taifa Stars naombea dua kesho tusiruhusu goli na wala tusifungwe, kusudi tuweze kuweka historia kwenye michuano hii kwamba tulifika hatua alama 12 kwa kuruhusu goli moja tu. Kwa hiyo naamini tutakuwa na mchezo mgumu lakini mzuri. Kikubwa twende kwa sababu timu yetu, Watanzania wote kwa ujumla, twende tuache shughuli zetu kwa kesho muda huo wa saa 2 tuwai Benjamin Mkapa tukasupport timu yetu ya taifa.
Si mchambuzi, lakini mechi unaweza kuzishuhudia. Bado kunaonekana kuna pengo la Kagoma tangu alivyokuwa amepata athari ya kukaa nje. Je, unahisi kwamba kutuelekea mechi ya kesho kutakuwa bado kuna ile sintofahamu katika nafasi yake ambayo mpaka hivi sasa hakuna mtu ambaye ameweza kuitetea?
Nashukuru kwa swali zuri kwa kweli. Kwa Kagoma binafsi ningependa kesho wangempumzisha. Wangempumzisha kwa sababu huko mbele tuna safari kubwa na safari ngumu. Kesho wangempumzisha ili kusudi tuweze kuangalia hao ambao wanashika nafasi ya wanacheza namba ya Kagoma waweze kupambana vizuri, tuweze kusonga mbele. Michezo nayo tutaenda kukutana nayo tukiachana huu wa kesho pia ni migumu na pia ni tough. Kwa hiyo tunamhitaji sana Kagoma, lakini kwa maombi yangu ningependezewa kesho kocha wangu Morocco angempumzisha Kagoma akachezesha hao wengine, sababu ni mechi pia tunahitaji sana alama hizo 3 kusudi tuweze kutop group letu, lakini angepumzishwa Kagoma ili kusudi aweze kutusaidia mbele, ingekuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo Kinyago wa Taifa Stars, naiombea timu yangu ya taifa kesho ifanye vizuri pasipo na mashaka, na waamini wachezaji wetu kesho watatoa kimasomaso, tutachukua alama 3 na mpira mzuri. Kila Mtanzania anaondoka kurudi kwake akiwa ana tabasamu la kutosha.
Kwa mara ya pili tena hamasa zimekuja Mbagala. Je, mnaona katika hamasa ambazo mmezifanya sehemu mbalimbali kuna wito mkubwa sana upande huu wa Mbagala?
Mbagala siku zote ni watu wa mpira. Temeke ni watu wa mpira sana, ndio maana tunajitahidi hata tukizunguka sehemu mbalimbali, lakini tunajua Mbagala ni watu ambao wanapenda sana michezo. Wanapenda sana michezo na pia wapo karibu sana na uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kikubwa ndio maana viongozi wetu wa TFF wametuelekeza sana tufike huku tuwaombe Watanzania na watu wa Mbagala waweze kufika pale, kwa sababu ni jirani sana, ni hapo poa na mdomo. Gari moja umefika, bodaboda buku tu, hata ukiomba lifti mtu anakupeleka pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo waje kwa wingi watu wa Temeke, watu wasituangushe watu wa Tabata. Mimi natoka Tabata lakini nakuja Temeke kwa sababu timu yangu. Kwa hiyo waje na waomba mimi Kinyago Tabata waje kwa wingi tusupport timu yetu ya taifa.
Kuna malalamiko kwamba timu zingine zikicheza hamwendi uwanjani.
Lakini kichwa Taifa Stars mmeenda uwanjani. Je, mnaweza kutuambia kwamba ni nini hasa ambacho kinasababisha mpaka mnakuwa hamwendi kwa support wenzenu?
Watanzania wanapenda mpira, lakini pia wanapenda sana kuiona timu yao ikicheza, hususan timu ya taifa au vilabu vya hapa ndani. Kwa hiyo tuna hicho kitu kidogo, lakini naamini huko mbele yatakuja katakaa sawa. Kila timu itakayokuwa inacheza itakuwa na support, lakini kwa hivi sasa Watanzania wengi wakiangalia changamoto ya foleni, alafu wanaenda kuisupport timu ambayo sio yao, ndio maana inawapa ugumu. Lakini niwaombe tutumie nafasi hii kuisupport kila timu ambayo inacheza pale, kwa sababu sisi ni wenyeji ambao sisi tulizindua michuano hii. Kwa hiyo tutumie nafasi hii kwa kuisupport timu yetu, na pia tutumie nafasi hii kwenda kuangalia michezo mbalimbali ambayo inachezeka pale Benjamin Mkapa.
Shukrani.
Asante sana.